Kwenye direction ya usanuaji kama kawaida, yani hapa ni kiungo mshambuliaji wa entertainment. Hebu tuongelee ishu ama sakata la Harmonize. Kuna wakati watu wanamlaumu sana na kujiuliza kwamba Harmonize ni nini ambacho kimemsibu, lakini what the point na ishu kubwa ni kwamba Harmonize Bwana Rajabu anapitia makubwa sana katika maisha yake ya mahusiano. Yani tukizungumza kwa wasanii ambao hawana bahati ya kupendwa, hawana bahati ya kudumu na wanawake, tena wakiwa wanapendwa, basi ni msanii Harmonize. Ni moja kati ya mastaa ambao wanapenda sana kudate na wanawake ambao wanawapenda, lakini shida mwanamke anayekutana na Harmonize, yani amekuwa akiendelea kumwektia na kuishi maisha ambayo Harmonize unaona kabisa kwamba anatengenezea mazingira ya kupigwa, alafu mwisho wa siku mwanamke anaondoka zake. Tuna listi ndefu ya wanawake ambao tayari Harmonize ameshatembea nao, lakini kiuhalisia hakuna alichokifaidi Harmonize kuweza kusema kwamba labda pengine hatoweza kumsahau mwanamke huyo kwa kwamba labda alikuwa anampenda sana, lakini Harmonize yeye ndo amekuwa akipitia situation ngumu na situation mbalimbali. Na katika swala ambalo watu walikuwa hawalifahamu, chanzo kikubwa cha Harmonize pia kuingia kwenye hii changamoto ya uvutaji wa bangi, lakini pia na matumizi ya pombe kali kwa sana, yani moja kati ya stress kubwa ambayo ilishatawala katika maisha ya Harmonize basi ni stress ya mahusiano. Yani huo ni ukweli na ni usanuaji ambao ninakupa, na nafikiri hata mwenyewe kwa akili za kawaida Harmonize hayuko sawa na hayuko vizuri. Tunajua kwa sisi wanaume, ili mradi pia tukae sawa kisaikolojia na maisha mengine yaendelee, basi ni kuwapata wale wanaotupenda. Yani ni kumpata mwanamke ambaye tayari umeshampata na umemwenkava na ukajiaminisha kwamba anakupenda, lakini pia na wewe unampenda. Ni mbaya sana kwa mwanaume kumpenda mwanamke alafu mwanamke kuto kumpenda mwanaume, lakini ni vizuri sana mwanamke kumpenda mwanaume alafu mwanaume akawa hajakupenda. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho it the best sana kwa mtoto wa kiume. Lakini Harmonize amekumbwa na pigo na sakata ambalo yeye ndo amekuwa akiwapenda wanawake, lakini wanawake hawampendi. Ni kidudu kinachoendelea kumsumbua katika maisha, ambacho kuna wakati anaona kwamba ili mradi aweze kujirecover akili yake na aendelee kufanya mziki, basi anajikuta akitumia pombe, akivuta bangi, na hiyo ndio imekuwa ni moja kati ya lifestyle ambayo Harmonize ameendelea kuishi. Nitakukumbusha enzi za kina Wolper, basi hapo utanielewa na utaamini kwamba kinachomtokea Harmonize kimeshaanza kumtokea miaka na miaka. Hajawahi kuwa na bahati ya kupendwa na wanawake. Fuatilia listi nzima ya wanawake wote aliwahi kutembea nao, lakini angalia changamoto aliweza kuipata. Hii ni laana ya Sara.